Ni juma lingine tena mtazamaji, naungana nawe kwenye kipindi cha Jahazi la Elimu, kipindi ambacho kinakusaidia kudadavua masala mbalimbali katika sekta ya elimu. Natumai mzima wa afya popote unapotegea kipindi juma hili. Leo niko katika shule ya msingi na sekondari msingi ya Hospital Hill ambapo nitakuwa naangazia kadri muhula unapozidi kushika kasi, ni yapi ambayo shule zinaendelea kujiandaa nayo katika sekondari ya msingi na vile vile pia katika shule ya msingi kwenye mtaala wa CBC. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Muhula unavyoendelea kushika kasi, je, shule hii imejitayarisha vipi? Walimu na wanafunzi wanaendeleaje katika mikakati yao ya kuhakikisha elimu ya CBC inaendelea kutekelezwa? Karibu ungana nami kwenye sehemu hii ya kipindi ambapo nitakuwa nayafahamu hayo na mengine mengi. Usiende mbali. Na kama nilivyokuahidi awali mtazamaji, katika kutaka kufahamu jinsi ambavyo wanafunzi wanaendelea kujiandaa wakati ambapo muhula unaendelea kushika kasi na masomo yao ya mtaala wa CBC. Nimeungana na mwanafunzi hapa katika shule ya msingi na sekondari msingi ya Hospital Hill. Atajitambulisha jina lake na tutakuwa tunafahamu amejiandaa vipi. Yeye ni mwanafunzi wa gredi ya ngapi kwanza? Karibu sana, najitambulisha jina lako alafu tuambie wewe ni mwanafunzi wa gredi ya ngapi.
Kwa majina ninaitwa Nicole Njeri na mimi ni mwanafunzi wa gredi ya 8 katika shule ya Hospital Hill.
Nicole, umejiandaa vipi? Gredi ya 8 ni gredi ambayo unafanya maandalizi ya kuingia gredi ya 9, unafanya maandalizi ya kuchukua mkondo wa taaluma ama kazi ambayo utafanya kwenye siku za usoni. Umejiandaa vipi wewe binafsi?
Mimi binafsi nimejiandaa kukuwa tayari kufanya kazi vile inafaa na kuweza kumsikiliza mwalimu anavyosema au anavyofunza. Naam.
Ni kazi gani unayotaka kufanya na labda umependa hiyo kazi kwa sababu zipi, na pia unajua je kazi hiyo unayotaka kuchagua inaendana na masomo yapi?
Siku za usoni ningependa kuwa wakili kwa sababu mamangu ni wakili na ningependa kumfuata nyuma. Na pia nimechagua masomo mbalimbali ambazo zitanisaidia kuweza kufanya au kukuwa wakili. Naam.
Matarajio yako ni yapi unapokuwa gredi ya 8? Ni yapi ambayo unatarajia kwamba mwaka ukitamatika, sasa hivi muhula ndio uko mwanzo, labda tunaelekea kushika kasi kwenye muhula nafasi ya kwanza, lakini unatarajia ukitamatika ni yapi ambayo utakuwa umeyapata katika hii gredi ya 8?
Nikimaliza grade ya 8 nina matumaini kwamba nitakuwa nimeweza kukamilisha masomo ya grade ya 8 na nitakuwa nimeweza kujitayarisha kuingia grade ya 9. Naam.
Kila laheri na hongera sana.
Asante.
Na nimeungana na mwanafunzi mwingine hapa katika kuweza kujua ni yapi ambayo anayatarajia. Huyu ni mwanafunzi aliyetoka kwenye sekondari ama aliyetoka kwenye msingi na ameingia sekondari msingi. Atajitambulisha jina lake na atueleze labda matarajio yake ni yapi. Lakini kwanza tupate kujua jina lako na gredi ya ngapi uliopo sasa hivi.
Kwa majina najulikana kama Alvan Wamoyo kutoka gredi ya sita, nimeingia sasa gredi ya saba.
Hongera sana, umetoka shule ya msingi ama madarasa ya msingi, umeingia sekondari msingi ama JSS. Ni yapi ambayo unahisi yatakuwa tofauti ukiangazia masuala ya idadi ya masomo, ukiangazia masuala ya labda vile ambavyo umejiandaa kutia bidii, na pia masuala ya kwamba utakuwa unaelekea kujua unataka kuchukua taaluma gani na kujitayarisha masomo yale utakayochagua?
Mimi kama mwanafunzi katika gredi ya saba nimejitayarisha kufanya bidii na kuwasikiza walimu wangu, na pia natarajia walimu na wazazi wataniongoza katika masomo venye nimeingia katika hii gredi ya saba. Tena natarajia masomo yaongezeke yakuwe na idadi ya juu kuliko yenye yaliyokuwa ya gredi ya sita. Tena natarajia kufanya bidii ndio nikifika gredi ya tisa niweze kupita mtihani huo na niende katika shule mzuri ya msingi.
Hongera sana na kila laheri. Na bila shaka tunafahamu kwamba darasa la gredi ya 9 ndiyo darasa la mwisho katika sekondari msingi, na baada ya hapo wanafunzi watakuwa wanajiunga na sekondari ambayo inaitwa Senior Secondary School kwa lugha ya Kimombo. Nimeungana na mwanafunzi kutoka gredi hiyo, atakuwa anatueleza majina yake na kufahamu tu matarajio yake ni yapi kwa jumla. Jitambulishe jina lako tafadhali.
Naitwa Sifa Nyambura na niko katika gredi ya 9.
Na matarajio yako ni yapi katika gredi ya 9 ukiwa umetoka gredi ya 8 mwaka huu?
Natarajia kwamba mi binafsi na pia wenzangu wataweza kutia bidii katika masomo na pia idadi ya masomo zimepungua. Nikilinganisha na mwaka uliopita, tulikuwa tunafanya idadi ya masomo 12 na Mwaka huu tuko na idadi ya masomo 8. Naam.
So dakta, na labda ukiangazia masuala ya kuchagua taaluma ama kazi ambayo unataka kufanya, umeshachagua na umeshafahamu unataka kuwa nini ama kufanya kazi gani, na labda umepata ushauri kutoka kwa kina nani, na ni yapi ambayo pia umejiandaa nayo katika masuala ya kuchagua kazi hii?
Mi binafsi nataka kuwa daktari nikiwa mkubwa, na nilipewa shauri kutoka kwa walimu na wazazi wangu kwa kuwa nimetia bidii katika hizo masomo ambayo zinanipeleka kwa daktari. Naam.
Kwa hivyo umejiandaa vizuri.
Naam.
Kila la heri. Tukiendelea kufahamu ni yapi ambayo wanafunzi wa Hospital Hill ambao ni shule ya msingi na sekondari msingi hapa Nairobi wamejiandaa nayo na kujaribu kupata taswira tu ilivyo katika mtaala wa CBC. Nimeungana na mwanafunzi mwingine, ajitambulishe jina lake na atuambie yuko kwenye grade ya ngapi.
Jina langu ni Blessing Jacinta Wanjogonderi, mwanafunzi wa Hospital Hill na toka katika darasa la 8. Mimi napenda sana kusoma na katika darasa la 8 ndio nimejiunga na JS na nafurahi sana kuwa katika kikundi cha JS.
Vizuri. Na unatarajia nini katika gredi ya 8 ama darasa lilo la gredi ya 8 wakati umetoka gredi ya 7? Ni yapi ambayo umejiandaa nayo kisaikolojia ukijua kwamba nikiingia gredi ya 8 basi kuna masuala kadha na kadha na kadha ambayo yatakuwa yanafanyika na nimejiandaa nayo hivi?
Natarajia masomo, yani subject zile ambazo tunafanya darasani zitapungua kwa sababu tumefika katika gredi ya kuchagua kazi ambazo tutafanya siku za usoni. Naam.
Umejipanga kuchagua kazi gani? Ni kwa sababu gani? Labda unashafahamu unahitaji masomo gani?
Naam. Nimejipanga kuwa mhandisi, yani engineer, na nitatia bidii katika idadi 4 kama hesabu, sayansi, Kizungu na Kiswahili. Kwa sababu hizo ndizo zitanisaidia kuwa mhandisi na nitatia bidii sana. Naam.
Kila la heri na hongera.
Asante.
Tumesikia matarajio ya wanafunzi. Sijui kama matarajio ya wazazi ni yapi katika kuanza mwaka mpya na muhula mpya unapoendelea kushika kasi katika mtaala wa CBC. Nimeungana na mzazi mmoja hapa, atakuwa anatutambulisha ama anajitambulisha majina yake na kutuambia kwamba mwanafunzi ambaye yeye ni mzazi wake atakuwa yuko gredi ya ngapi mwaka huu na matarajio yake kwa jumla ni yapi. Karibu sana, jitambulishe jina lako na labda mtoto wako ama mwanao yuko gredi ya ngapi.
Asante. Kwa majina ni Daramo Onesmus na ninafurahia kuwa ni mzazi katika shule hii ya Hospital Hill. Kijana wangu ako katika darasa la gredi la 7 na huyo mwingine ako katika gredi la tatu katika shule hii.
Kwa labda gredi ya 7 ametoka kwenye msingi anaingia JS ama junior school ambayo pia tunaita sekondari msingi, ambapo ni mahali ambapo wanaanza mfumo tofauti wa masomo na pia kujiandaa kimtazamo na kimawazo na pia kimasomo ni tofauti. Wewe unatarajia nini katika gredi ya 7 akiwa ameanza umsururu wa sekondari ambayo ni ya msingi?
Asante. Matarajio yangu ni kwamba atazidi kuwa kujijenga katika masomo yake. Tukikusudia katika CBC ni masomo ambayo yanajumuiza mwanafunzi, ni masomo ambayo yanatakiwa kuwajibika na kufanya yale masomo kwa kujimudu ili awe kijana anaweza kuwa manufaa katika nchi yetu ya Kenya na hata mataifa.
Unajua nafasi yako kama mzazi kwenye kipindi hichi cha miaka hii kuanzia gredi ya 7 hadi ya 9, mmeshawazungumza na walimu mkajua kwamba nyinyi kama wazazi mtoto anapoanza gredi ya 7 hadi ya 9 jukumu lenu kama wazazi ni hili, na labda unaweza kueleza yule anatazama kwamba majukumu yako sasa hivi unayatambua ni yapi na pia umejiandaa vipi nayo.
Asante. Hakika tukiangalia mfumo huu, tukiangalia na ule wa kitambo, huu mzazi anawajibika zaidi, kwani ni jukumu la mzazi kuona kwamba anafuatizia ni yapi mtoto yake anayofanya ili aweze kutembea kwa pamoja naye ili akaweze kumjenga na hata kumuinua katika yale ambayo ni mahitaji yake. Na katika hiyo harakati lazima ujue mtoto wako nini analo lipenda zaidi, na kwako kulijua lazima nao uwe rafiki wake wa karibu, na hata katika hali ya kumencourage na hata kumpa nguvu ili akaweze kufanya yale kwa yake, kwake yeye binafsi.
Katika kusaidia wanafunzi kuelewa na kutambua taaluma ama kazi ambazo watachukua, wewe kama mzazi umejipangaje kumsaidia wako kuchagua hayo, labda ukishirikiana na walimu na shule kwa jumla?
Mimi kama mzazi itakuwa ni jukumu langu kutembea naye kwa pamoja, kwani ile hali kama vile hapo awali tumekuwa wakati mwingi tuwatarajia walimu ndio watatuambia mtoto wako anaweza kuwa hili ama lile, but wakati huu ni lazima wewe kama mzazi uwajibike zaidi ili ukaweze jua ni yapi ama ni taaluma zipi ambazo mtoto wako anaweza kuwa bora zaidi dhidi yake, na ili ukaweze kumencourage ili akaweze kujijenga ama kuweza kuwa mtu wa manufaa katika zile njia.
Masomo yanaongezeka kwenye gredi ya 7 kutoka gredi ya 6. Umejitayarisha pia katika masuala ya kujukumika na vitabu, vitabu vitazidi. Kama masomo yanaongezeka, idadi ya vitabu pia inaongezeka. Labda kwa hayo unaweza kuyazungumziaje katika utayari wako kama mzazi?
Hakika mimi kama mzazi lazima nami nijimudu kwa kumpatia mtoto wangu yale ambayo anamhitaji katika shule, na zaidi ya yote kumpatia environment ambayo inastahili ili nawe akaweze kufanya yale yaliyo ni yake.
Asante sana na kila laheri.
Asanti, pia nami nimeshukuru.
Naam, tumeungana pia na mzazi mwingine na yeye ajitambulishe na pia tuweze kujua labda yeye anafahamu majukumu yake kwenye ngazi hii ya JS ambayo ni Junior School ama sekondari msingi, na pia amejiandaa vipi na matarajio yake ni yapi. Karibu sana, jitambulishe jina lako na wewe ni mzazi kwa mwanafunzi wa gredi ya ngapi?
Asante sana. Jina yangu naitwa Mary Jerry. Mimi ni mzazi hapa. Mtoto wangu amejoin JSS. Anaitwa Anastasia Jerry. Matarajio yangu hapa ni to aim higher for the kid. Apate elimu poa plus the school. We aim higher for the school. So tunatarajia matarajio mzuri kutoka si shule si okay, amejoin here from PP na sasa yuko grade 7. Amekuwa akifanya vizuri, wengine wamefanya vizuri hapa, plus walimu ni wazuri, head teacher, tumeona mazuri ya hii shule. So matarajio yangu kwa mtoto yangu ni kuona akifanya vizuri, plus saa hii nimejua kenye anaweza fanya, kenye haezi fanya, so nitamweka kwa hiyo system ya najua anaweza hii na hawezi fanya hii.
Umuhimu wa kumsaidia kujua anachoweza kufanya ama wewe kama mzazi kutambua mtoto wangu anaweza hichi hawezi hichi ni gani katika maisha yake na pia katika ngazi hii ya elimu kuanzia gredi ya 7 mpaka ya 9.
Niseme juu nimejua sasa lane yake, nitampeleka kwa hiyo lane. Kama ako kwa mchezo nitamweka hapo, kama ako kwa agriculture nitamweka hapo, lakini sasa yake nimejua ni gani. Sasa niko na huyu kijana, niko na kijana bado ya my nephew anafanya ako hapa na anapenda sport. So sitamng'ang'anisha sana huko kwa nini, kwa hesabu nini, nitamweka kwa sport, ajue sport ni nini, anaweza kuwa kama Ronaldo hivi. So sitamweka sana kwa nini sana.
Kwa hivyo umuhimu kwa mzazi kuweza kujua mtoto anapenda nini inasaidiaje yule mtoto katika kujichagulia kazi?
Inamsaidia juu ukimweka sana kwa ile wewe unataka ukiwa mzazi, atamaliza hii akwambia, "Mom, nimemaliza hii, chukua hiyo ni yako, mimi nataka hii." So itakuwa gumu kwake.
Unawashauri vipi wazazi ambao labda walikuwa wanafikiria wanaweza kuwachagulia watoto wao kazi za kufanya na kuwaelekeza ule mkondo ambao wao wanataka kama wazazi?
Mi kama mzazi naweza waambia wajue talent ya mtoto yake na ajue mtoto wake anataka hii, anafanya hii. So waende kwa mtoto anataka hii, wacha mtoto afanye hii. So wasimconfuse ati afanye hii, juu atakuja kujilaumu baadaye.
Walimu pia wana kibarua katika kuhakikisha kwamba mtaala wa CBC unatekelezwa ipasavyo, na ni muhimu kupata kauli zao kujua wamejiandaa vipi, matarajio yao ni yapi na mengine mengi ambayo yanahusisha safari hii ya masomo. Nimeungana na mwalimu mmoja na atakuwa anajitambulisha jina lake na tutakuwa tunapata maoni yake hivi punde. Karibu sana, jitambulishe jina lako.
Asante sana. Jina langu ni Kezia Kibiru. Mimi ni mwalimu Hospital Hill na ninafundisha madarasa ya chini na grade ya kwanza hadi ya tatu.
Gredi ya ngapi mpaka ngapi? Gredi ya kwanza hadi ya tatu ni gredi muhimu kwa sababu mwanafunzi anafanya mapokezi akitoka chekechea pale PP1 na 2 mnawapokea nyinyi na nyinyi ndio mnaanza kuwanoa ili waweze kujielewa na kujijua.
Mwaka unapoanza kama hivi na muhula unapoanza kama hivi, ni majukumu yenu ni yapi, mnajiandaa nayo vipi, na yapi ambayo hususan mnatilia mkazo zaidi kuhakikisha yule mtoto anapofika gredi ya 9 basi kabisa yeye yuko sawa na atakuwa anaweza kufikia viwango ambavyo wanahitajika kufika?
Kulingana na vile hao watoto wanakuwa wametoka nyumbani kutoka kwa likizo ambayo ni refu sana. Jambo la kwanza ni kuwakumbusha wamerudi shule. Jambo la pili, unawatayarisha kwa fikra na mawazo na unawaonyesha na unaonyesha vile watapaswa kuwa wanakaa wakiwa shuleni na madarasani. Alafu kwa masomo lazima tuanzie pahali ambapo walikuwa wamefikia wakiwa grade ya kwanza. Alafu sasa unaendelea ukiwajulisha vile mambo itakuwa kwa grade ya pili na kuwatayarisha wajue ni nini wanapaswa kufanya.
Na labda ni yapi ambayo yanakuwa tofauti kila mwaka ukilinganisha gredi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu? Labda kwa wale wanafunzi wanaoingia gredi ya kwanza tofauti ipo wapi na wale walio gredi ya tatu?
Unajua sasa hawa wako grade ya kwanza wako very new kwa masomo na hii grade. Na masomo tena imebadilika kutoka kwa chekechea kuingia kwa darasa la kwanza ama grade ya kwanza. Kwa hivyo ni lazima uwapeleke polepole ukiwajulisha na ukiwaonyesha. Kama wajue sasa wamegrow kidogo na sasa lazima wajue vile watafanya na wanapaswa kufanya, na tena wanakuwa na tabia, unajua tabia hawajakomaa kabisa, wajue kama wametoka chekechea kuingia grade ya kwanza. Sasa hiyo ni jukumu letu walimu kuwajulisha na kuwaongoza kwa jambo lolote.
Asante, hongera kwa kazi nzuri mnaoifanya na kila la heri.
Asante sana.
Tukiendelea kupata maoni ya walimu, tupate maoni ya mwalimu mwingine, tupate kujua yeye pia amejiandaa vipi na aanze kujitambulisha jina lake na anafundisha gredi gani.
Jina langu ni Biruth Nandama, nafunza katika shule ya Hospital Hill na mwaka huu ninafunza katika gredi ya tatu.
Labda umejiandaa vipi mwaka unapoanza ni mambo huwa yapoje katika gredi ya tatu? Najua kila mwalimu anajiandaa tofauti na gredi yake. Wewe kama mwalimu wa gredi ya tatu, huwa umejiandaa kisaikolojia kwamba unaenda kufanya mambo gani na matarajio yako pia mwaka unapoenda, wanafunzi wako unapowaona wakikua mpaka mwaka ukiisha, ni yapi ambayo huwa unayatarajia kutoka kwao na wewe mwenyewe maandalizi yako huwa ni yapi?
Gredi ya tatu kwa hizi gredi zote za madarasa ya chini huwa kama mwalimu inabidi ujiandae mbele, kwa sababu katika hii gredi wanafunzi wanapaswa kufanya mtihani ambao unatayarishwa na Kenya National Examination Council, na kwa hivyo lazima ujiandae vilivyo kama mwalimu. Na unajua kama wakati huu watoto wametoka kwa likizo ndefu, kwa hivyo inabidi kama mwalimu uje na mbinu aina mbalimbali. Kwa mfano, unakaribisha kwanza watoto ili unajua watoto wa siku hizi mambo ni mengi. Kuna mtoto anakuja ndio yuko tayari kuja shuleni, lakini mawazo hayako wapi? Shuleni. Kwa hivyo lazima kama mwalimu ujue vile utamtayarisha huyu mtoto, umkaribishe kwanza ahisi kwamba nimerudi shuleni, na unatafuta mbinu, wanatoka mawazo yao kutoka wapi? Likizo, unawaregesha pole pole, kwa sababu ukisema kama mwalimu leo hii tunaanza tu kusoma kazi ambayo imetayarishwa kwenye silabasi unataka kuwafundisha, na kama mwalimu hujarudi nyuma ujue huyu mtoto vile alienda likizo ni mambo yapi yeye mwenyewe anaweza kukumbuka na ni mangapi amesahau. Kwa hivyo tunakuja na mbinu tofauti tofauti, unamkaribisha, unampatia kazi kidogo tu ile ya kumchangamsha. Saa zingine tunaanza kwa hadithi, tunawapatia vitabu, mnawaambia hata wachukue karatasi, hata kabla hawajaandika, wabadilishane mawazo jinsi likizo ilikuwa vipi, mtoto huyu alifurahia, ni jambo gani limhuzunisha. Na ukiwaleta hivyo karibu, polepole unapata mtaelewana. Lakini ukitoka kule kama mwalimu unaweka ile sura ya kazi, nataka tuanze kusoma, hujawakaribisha, hujawapa ile moyo wa kuonyesha kwamba ndio tumekuja grade nyingine na masomo ni yale yale. Unajua wanajua tumeingia, mwalimu anaongea kuhusu mtihani ambao utakuja, watoto wanastuka. Lakini ukiwaandaa vilivyo na uambie hii maneno tu ile mmesoma kuanzia grade ya kwanza, ya pili, tunaenda kuongezea polepole, na unawaleta karibu, kwa sababu ukiwaleta karibu inakusaidia wewe kama mwalimu kumuelewa huyu mtoto. Na jambo lingine ambalo inatusaidia vizuri sana katika shule yetu ni kwamba Hawa watoto ambao niko nao grade ya 3 nimewakuza kutoka grade ya kwanza hadi ya pili. Kwa hivyo ninapofika grade ya 3 tayari nishajua hawa watoto, huyu mtoto katika hiki kiwango kuna ile kitu mzuri anaweza nifanyia, na hapa ndio kuna ile, hapa lazima nitie bidii kama mwalimu kumsaidia ili aweze kwenda kiwango cha juu.
Bila shaka umejiandaa. Hongera sana na kila la heri. Nafikiri walimu wengine wanaotazama kama hawajajiandaa kama wewe, basi sijui watakuwa wamefanya nini. Asante sana.
Asante pia, asante.
Tunavyojua mwili hautembei bila kichwa na shingo, na tumezungumza na walimu, wazazi na wanafunzi wa shule hii ya Hospital Hill ambayo ni shule ya msingi na sekondari msingi ama junior school. Na sasa tupate maoni ya mwalimu mkuu wa shule hii. Atakuwa anajitambulisha jina lake tuweze kujua yeye ana kibarua kigumu kama mkuu wa shule, amejiandaa vipi na mikakati ni gani tunapoangalia kwamba kule wanafunzi wanaingia gredi ya 9 ambao ni mpya kabisa, tunaendelea kuiangazia katika mtaala wa CBC, na hawa ndio wanafunzi kundi la kwanza kuingia gredi ya 9, na pia bado wana wanafunzi wengine wanaingia gredi ya 7 kutoka msingi. Mambo tu ni mengi wanavyosema. Karibu sana mwalimu, na tutambulishe ama jitambulishe majina yako na utueleze kwamba labda mikakati ambayo mmeweka shule inapoendelea na kushika kasi kwenye muhula huu wa kwanza ni yapi ambayo mmejipanga nayo?
Asante sana. Kwanza najivunia umahiri wa walimu wetu na pia bodi ya usimamizi, kwa sababu kujizatiti tuwe tayari kuanza muhula na gredi ya 9 ambayo hatujai kuwa na gredi ya 9 Jamhuri yetu ya Kenya. Hii ni historia. Kwa hivyo kuna mipango ilikuwa inahitajika, kuna madarasa, kuna dawati na pia walimu. Kwa hivyo kwangu mimi nashukuru serikali tumepata walimu. Pia nataka pia kushukuru serikali kwa madarasa. Pia tuko na wadhamini wametupea madarasa. Niko na madarasa ambayo inatoshea watoto wetu. Hatuna shida ya madarasa hata kidogo. Ilhali pia tunahitaji madarasa ndio tuweze, tuko na population iko juu sana. Kuna madarasa iko na watoto 70. Kwa hivyo pia tukipata madarasa tunaweza punguza idadi. Kusema kweli tumejitayarisha, tumejizatiti vilivyo na masomo inaendelea. Grade ya 9 tushaanza kusoma, vitabu tuko nazo za kutosha kutoka kwa serikali. Hizo zilikuja wakati wa likizo. Unakuta kugundua kuwa na mipango ambayo ni kamili inahitaji ile ushirikiano wa nguvu synergy kutoka pande zote. Pia singesahau usimamizi wa ministry kupitia kwa mkurugenzi wa kaunti ndogo ya Westlands. Muhula wote miezi miwili hatujapumzika. Mikutano, kwa ile report imefikisha wapi, mko tayari. Kwa hivyo imekuwa ni kazi nyingi imefanywa na washikadau wote. Na sasa tuko tayari kuendelea na masomo kama mlivyoshuhudia leo. Asante.
Matarajio ni yapi tunapoendelea kushika kasi? Muhula ndio unayoyoma hivyo. Matarajio ni yapi tunapoona kwamba muhula umeanza tayari na unajua muda hausubiri mtu? Ni yapi ambayo unajua kwamba na unayatarajia mnapotamatisha mwaka huu na muhula huu kwa jumla nitakuwa nafaa niwe nimeweza kutimiza 1, 2, 3?
Jambo ambalo tumeongea na walimu wangu ni kutayarisha wanafunzi wa darasa la 9, grade ya 9, kwa sababu watakuwa na ile assessment ya placement. Kwa hivyo chenye wamesoma na chenye wana katika huu mtaala wa CBC ni pia ni kile mtoto anapenda. Ana uwe pahali uwezo wake huko. Kwa hivyo tunafaa tuwapatie hiyo nafasi ya kujieleza vizuri kwa mtihani. Kwa hivyo lazima waandaliwe vizuri. Kwa hivyo hiyo matarajio yangu ni vile utakuwa na mwaka mtulivu, watoto wasome na wajitayarishe kwa hiyo mtihani wa darasa la 6, la 9.
Kila la heri.
Asanti sana.
Na bila shaka mtazamaji, baada ya kupata maoni ya wazazi, wanafunzi pamoja na walimu wa shule hii ya msingi na sekondari msingi ya Hospital Hill katikati mwa jiji la Nairobi, na nitakuwa nakusihi usiende mbali, manake kikapu cha malenga kinakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu.
Na mtazamaji, leo napata fursa nyingine adimu ya kukughania shairi lake Malenga Abubakar Dafu kwa jina Mulio Ughaibuni. Tulisikiliza kwa makini tupate kufahamu ujumbe ambao Malenga Dafu alikuwa anajaribu kupitisha. Shairi lenyewe linasema hivi: Bismillah. Leo natoa salamu japokuwa na machungu, ila nabeba jukumu, shahidi akiwa Mungu. Si kwamba na walaumu, nawaambia kama ndugu, mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Mulienda kwa malengo, famili kuzijengani, ila sisemi uongo, muyafanyayo ni fani. Sisemi kuwa ni tungo, mengi yatufikiani. Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Imewalenga banati, mana wamezidi sana, wanafanya usherati, simuni umejazana. Lengo kutafuta noti, mbona mwadhalilishana? Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Wazazi wamejituma kusimamia safari, kwa uwezo wa Karima akashusha zake kheri. Mukaenda kwa salama, faida mwaleta shari. Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Picha munazoziweka kwenye hino mitandao, wallahi zasikitisha, labaki kuwa shangao. Ni yapi munayotaka kwenu liwe ndilo fao? Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Si kwamba nina wivu, ila picha ziwe fiti, sio hizo zenu mbovu ambazo munaziposti. Na ziwe na utulivu, kujihifadhi banati. Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Limenikera moyoni, sikupanga kuwatusi, na waomba samahani, ila hili liwe basi. Poleni kwa waumini wasiofanya maasi. Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Video zilizo wazi kwenu kujiacha uchi, ni jambo halipendezi, mwaidhalilisha nchi. Fateni yenu ya kazi, mulijaze lenu pochi. Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Ngoma kipiga sana, mwishowe itapasuka. Yatosha nilionena, nadhani nimesikika. Nimesema yalomana, japo ninasikitika. Mulio ughaibuni, tendeni muliofata. Shabash. Haya mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya kikapu cha malenga, na baada ya kukuwasilishia shairi hilo la Mulio Ughaibuni lililotungwa na Malenga Abubakar Dafu, tutakuwa tunalijadili sasa.
Mbali na uwasilishaji ambao nimeufanya, na nitakuwa pia naangazia masala mengine ambayo yatakuwa yanahusisha utunzi wa shairi hilo na pia mada tu ya shairi. Kisha baadaye tutakuwa tuna yale masomo yetu ya siku ambayo yanatusaidia kubobea katika utunzi wa mashairi. Nimeungana na Daktari Suzi Nanda Masumbi ambaye anatusaidia kukariri na pia kuangazia tu utunzi na kuangazia pia fani tu ya ushairi kwa jumla, tukiendelea kubobea katika fani hiyo. Daktari Suzi Nanda Masumbi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na amekuwa akitusaidia kwenye kipindi hichi cha Jahazi la Elimu. Karibu daktari kwenye awamu nyingine ya kipindi.
Asante sana Adia.
Naona tungo ya Abubakar Dafu ya Mulio Ughaibuni, kuna baadhi wanaweza kuhisi ni kama tumewalenga, lakini nafikiri nia yake ilikuwa ni kuweza kuleta maadili na pia kuwakanya wale ambao wamekwenda nje ya mipaka, akisisitiza kwamba watu wafuate walenge waliofuata ughaibuni, kutafuta hela, kutafuta ajira na kazi na kipato na kuzitunza familia zao, tukizingatia wengine wamepata ufadhili wa safari hizo kutoka kwa wazazi, wameuza mali zao kuwafadhili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wanapokwenda kule, hususan akilenga mabanati, wao watakuwa wepesi wa kukumbuka maadili yao na kuingia kwenye njia sawa badala ya kudhalilisha na pia kudhalilisha nchi na jamii zao na hata familia zao kwa kuweka picha ambazo hazifai kama anavyotaja Abubakar. Unazungumziaje utunzi huo mwanzo, tukiangazia kwamba unakwenda na masala ya kisasa na mambo yanayotokea sasa hivi kwenye jamii?
Asante sana kwa swali hilo. Mtunzi amelenga masuala ibuka, swala la mtandao. Mtandao waweza kutumika vizuri na pia waweza kutumika vibaya. Na tukiangalia katika shairi hili, mtunzi yuaonesha wazi kuwa wale ambao wanaenda ughaibuni baadhi hawatumii mtandao vizuri. Wanatumia mtandao kuweka picha chafu, mambo machafu ambayo hayafai. Kwa hivyo anawaambia kumbukeni, mkienda kule ughaibuni tafadhali fanya kazi kama ni kazi imekupeleka kule, na kama ni kusoma nenda usome, lakini usije ukatumia mtandao vibaya. Kwa hivyo ni swala zuri ambalo anazungumzia.
Ni swala ibuka kwenye jamii na nafikiri amegonga ndipo katika kuchagua mada hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukiangalia na lugha ya utunzi wa shairi na pia muundo na masala mengine ambayo ameonyesha kubobea kwake katika utunzi wa ushairi, unaweza kuzungumziaje labda utunzi wake?
Mtunzi ameiva kwa sababu ametumia shairi la Kiarudhi na ameweza kulenga ndipo kwa sababu kwa mfano tukiangalia kina cha kati, kina cha mwisho, katika ubeti wa kwanza amejaribu sana kutumia ma, ma, ma katika kina cha kati, na mwisho amejaribu kubadilisha badilisha, ambayo pia ni sawa, lakini ukiangalia ubeti wa pili ametumia ka, ka, ka katika ubeti wa pili, silabi ya ka, ka, ka imejitokeza. Kwa hivyo kwa kijumla anajaribu kutuonyesha kuwa hili ni shairi la Kiarudhi na kuna urari wa vina na pia urari wa mezani, sababu hili shairi ni la tarbia, lina mezani 16 katika kila mshororo.
Wa vina. Nane ukwapi na nane utao.
Ndiyo.
Tukiangazia labda ametumia pia kama ngoma ukiipiga sana mwishowe itapasuka. Naona pia amepunguza ngoma kiipiga sana. Nafikiri ndio baadhi ya lugha ama masala ambayo unaangazia katika muundo wa lugha ya ushairi ambayo tumeyazungumzia kwenye kipindi kilichopita, kwenye sehemu ya somo na vipindi nafikiri viwili vilivyopita tumekuwa tukizungumzia nafikiri mbinu kama hizo.
Ndiyo.
Ngoma akipiga sana mwishowe itapasuka. Mwanzo wenyewe nafikiri ni msemo ametumia, alafu pia bado akatumia ya ukiushi.
Ndiyo. Mbinu ya ukiushi. Ametumia ukiushi na huu ni ukiushi wa udondoshaji wa silabi.
Aha. Wa silabi.
Udondoshaji wa silabi. Kwa hivyo hakuandika ngoma kama tunavyotarajia. Yaani amedondoa labda
Ukiipiga sana, nasema kiipiga sana.
kipiga sana. Sasa amedondoa silabi moja. Badala ya kusema ukiipiga, sasa amedondoa. Na inakubalika, ni ukiushi ambao tulisema ni ukiushi wa kudondoa silabi.
Kudondoa silabi.
Ndiyo.
Na labda tukiingia katika masomo ya siku, baada ya kuachana na utunzi wa Abubakar Nasoro Dafu, asante sana kwa utunzi huo na katika kuendelea kutupatia tu support yako kwenye kipindi. Tuangazie labda somo la leo ikiwa ni uwasilishaji wa ujumbe kwenye shairi.
Kuna mbinu ngapi ama aina ngapi za kuwasilisha ujumbe kwenye shairi na labda zinatumikaje na pia tofauti yake ni ipi katika kutumika kwake kwenye shairi katika kuboresha tungo hizo?
Asante sana Hadia kwa swali hilo. Unapowasilisha shairi lako, una mbinu tatu waweza kutumia. Waweza kutumia mbinu ya kusimulia, waweza kutumia mbinu ya kueleza, na pia unaweza ukatumia mbinu ambayo ni ya kujadiliana. Kwa mfano katika shairi letu hapa leo, utapata kuwa mwandishi anasimulia na pia anaeleza. Inakubalika hata kutumia mbinu mbili au tatu katika shairi moja. Anajaribu kwanza kutusimulia yale ambayo yanaendelea kwenye mtandao za kijamii. Pili, anaeleza akisema kuwa haya mnayofanya si mazuri. Kwa nini? Kwa sababu mnatumia mitandao ya kijamii kuleta picha mbovu, picha ambazo hazifai. Na pia anajadili. Ametumia mbinu zote tatu. Anajadili akitueleza kuwa ikiwa hii ndio kazi basi wacheni. Na msiende kule mkasema mnaenda kufanya kazi, tukapata kuwa mnafanya mambo mengine. Na ndio maana ametumia beti tano ama ni nne ama tano ametumia kueleza haya, ameeleza na pia amejadili kwa kina.
Amejadili.
Kwa hivyo mtunzi ametumia mbinu za kuwasilisha tatu: mbinu ya kusimulia, mbinu ya kueleza na pia mbinu ya kujadili.
Na kujadili.
Kwa hivyo amejaribu sana kutumia mbinu zote tatu, na mtunzi yuaruhusiwa kutumia mbinu moja ama anaweza tumia mbili ama akatumia zote tatu.
Zote tatu.
Kwa hivyo ni vile we mwenyewe mtunzi utaamua shairi hili nitasimulia ama nitaeleza au nitajadili. Kwa mfano, samahani, mara nyingi katika mashairi ya ngojera utapata kuwa tunajadili, mmoja yuasema hili, mwingine yuasema hili, na katika hali hiyo wanajadiliana swala ibuka ambalo kwa mfano limetokea ama mada fulani.
Lina
Ndio.
Nyongeza ya kutumia mbinu hizi za uwasilishaji huwa ni gani, hususan unapoangazia kwamba unaweza ukajipata umetumia mbinu ya kujadili, umejipata umetumia mbinu ya kueleza ama hata mbinu ya kusimulia. Umuhimu wa inaongeza ladha gani katika utunzi wa shairi?
Ndio, kuna ladha kwa sababu unaposimulia unajaribu kutumia mbinu ya hadithi. Kwa mfano hadithi mara nyingi tunasimulia. Hapo zamani za kale paliondokea kwa mfano
Binti mrembo ama binti mfalme.
binti mrembo ambaye alikuwa anapendwa sana. Unatusimulia kisa na tunaelewa huyu binti mrembo alikuwa na mambo gani. Kwa hivyo tunaweza kumuelewa kuanzia alipozaliwa, alipokuwa labda sasa ameolewa, ama mpaka pale sasa amefikia amepata ndoa sasa yeye niseme tu yani alipozaliwa, akaenda shule na kuolewa.
Taka maisha yake. Mara nyingi tunaweza, ni sawa kusema kwamba ukitumia mbinu ya kusimulia peke yake unaweza kuwa labda unafanya shairi la wasifu, labda unatumia umeandika utunzi wa mtu binafsi, kwa hivyo unatusimulia maisha yake yalivyo, hulka zake zilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Ndio. Ama hata unaweza kusimulia kuhusu mji kama nilivyosema utenzi wa Alinkishafi. Wanasimulia jinsi mji wa Pate ulivyokuwa umenawiri hapo awali. Lakini ulipoendelea kuwepo ukaanza kuwa mahame, watu wakahama, ukasambaratika. Kwa hivyo unaweza ukazungumzia kwa chochote kile ukasimulia na tukaelewa kile ambacho ulikuwa unataka. Kwa hivyo inalingana pia na mada. Mada fulani ni nzuri kusimulia, mada nyingine ni vizuri kujadili, mada nyingine ni vizuri tu kueleza. Ndio.
Sijui kama mtunzi na pia labda kama mwalimu wa ushairi katika vyuo vikuu, ni mbinu gani ambayo ni ngumu sana kwa mtunzi kuweza kuing'amua inavyostahili na mpaka mtu anayesoma shairi ama anayewasilishiwa ule ujumbe aseme huyu mtunzi kweli ameeleza ipasavyo ama ametumia mbinu ya kujadili ama mbinu ya kusimulia ipasavyo?
Mbinu ya kusimulia yaweza kuwa na changamoto kama hujui kusimulia. Utapata masimulizi ni dialojia, yaani mmoja yuwazungumza, mwingine yuwajibu. Kwa hivyo inaweza kuwa changamoto kama mtu hajabobea. Na pia mbinu ya kujadili yaweza kuwa na changamoto kwa sababu wengine hawataki kuingia kwenye swala kwa kina, wanataka tu kulieleza, hawataki kulijadili. Sababu unapojadili lazima useme pande zote. Unasema uzuri wa kitu, ubaya wake, na pia unaenda zaidi, unatueleza maoni yako kwa lile jambo.
Mhm.
Kwa hivyo unaanza kwa kusema, kwa mfano, mtandao ni mzuri, mtumieni mtandao wa kijamii sababu ni mzuri.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukajadili mambo mazuri ya mtandao wa kijamii. Kisha ukaenda pande hii nyingine ya ubaya wa mtandao wa kijamii.
Mm. Wa kijamii.
Alafu unamalizia kwa maoni yako kama mtunzi.
Mhm.
Kwa hivyo wakati mwingine watu wanakuwa na wanaegemea pande moja, anasahau kuwa ni majadiliano.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo majadiliano ni vizuri upatie pande zote mbili kisha utoe maoni yako.
Majadiliano mbili. Mhm. Nafikiri ni sawa kusema unapogonga kando na katika mbinu ya kujadili, basi moja kwa moja umeingia kwenye mbinu ya kueleza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu utakuwa sasa hautupatii hoja na dhana za pande zote mbili, lakini wewe unatueleza tu kuhusiana na jambo fulani.
Ni kueleza tu huko sasa.
Kwa hivyo nafikiri labda kwa watunzi wanaoinukia, mbinu ya rahisi kuanza ni ya kueleza. Ni sawa kusema hivyo?
Ndiyo, ya kueleza, lakini pia inalingana na mtunzi.
Mhm. Mhm.
Mwingine kueleza ni ngumu, lakini kusimulia yuajua.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri tu mtu ajue analenga kuwasilisha kwa kutumia mbinu gani, na kisha alenge ndipo, asiseme anatueleza na huku yuataka kusimulia.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Lakini wakati mwingine unapata pia mada inalingana pia na mada. Ndio unaona katika shairi kama hili ambalo tumezungumzia leo la wale ambao wako ugaibuni, mtunzi ametumia mbinu zote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtunzi anaweza tumia mbinu zote, akaeleza, akajadili.
Kwa sababu mada ilimruhusu. Mhm.
Kwa hivyo inalingana pia na mada ambayo unazungumzia.
Mhm.
Ndiyo.
Labda kwa kumalizia, unawashauri vipi wale wanaotaka kubobea katika masala ya ushairi na haswa mbinu za ushairi na uwasilishaji wa mashairi?
Ningependa kuambia kuwa huwezi kutunga shairi bila kwa mfano tamathali za semi.
Mm.
Hiyo itakuwa ni kama tu umeandika maelezo ya kawaida.
Mm.
Lazima utumie mbinu kama tamathali za semi kama tashbihi, tumia istiari, tumia chuku, kwa sababu yafanya shairi lako liwe na mvuto.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Haya, pia nikiangalia pande mwingine wa uwasilishaji, jua unataka kusimulia ama unataka kueleza ama kama unataka kujadili kabla hujatunga shairi lako.
Mhm. Mhm. Unataka kujadili. Mhm. Mhm.
Sababu usipojua ni mbinu zipi za kuwasilisha unataka kutumia, shairi litakuwa na mkorogo.
Mhm.
Halitakuwa shairi ambalo linaeleweka vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo jipange kwanza kabla ya kuanza kutunga shairi lako.
Mhm.
Na hata unaweza kujipanga kwa kusema nitatumia tashbihi fulani, nitatumia istiari fulani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mtunzi awe makini kuhakikisha kuwa anapanga kazi yake kabla ya utunzi.
Mhm. Na nafikiri hapo msisitizo unarudi kwenye mada.
Ndiyo.
Unapotambua mada ya shairi lako mapema na hoja unazotaka kuzizungumzia na misamiati ambayo huenda ukatumia kulingana na mada, inakuwa rahisi kujua iwapo unaweza kutumia misamiati ile kueleza ama unaweza kutumia kujadili, ama dhana unaotaka kueleza na ambayo umeichagua kama mada inaweza kuelezwa, kujadiliwa ama vyote vitatu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mhm.
Kabisa.
Asante sana daktari, na nafikiri tukifikia hapo tutakuwa tunaweza kusema tumekusaidia kuelewa jinsi ya kuwasilisha ujumbe katika shairi kwa yule ambaye anataka kubobea katika uandishi wa ushairi ama utunzi wa mashairi.
Asante.
Nimshukuru sana Daktari Suzi Nandama Sumbi kwa kujumuika nasi tena kwa kipindi kingine tena na kwa muda wake na pia vile vile kwa mafunzo yake mazuri kuhusiana na utunzi wa ushairi. Na kusihi usiende mbali, sehemu ya mihemko itakuwa inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu.
Nataka tuambie maana ya methali usiache mbachao kwa msala upitao. Hiyo methali ina maana gani?
Kulingana na mi nadhani siko sure inamaanisha usiache kitu kwa mahali alafu ukafikiria mahali ulichokiacha utakipata. So kiache kwa ukiangazia ingine baadaye, si ati utakipata. Kulingana na mimi.
Na kwenye hii methali kuna neno msala na mbachao. Je, unajua hayo maneno mawili yanamaanisha nini?
Msala.
Usiache mbachao kwa msala upitao. Mbachao unajua inamaanisha nini na msala unajua inamaanisha nini?
Msala inamaanisha, nadhani inamaanisha chako, pengine kitu yako. Mbachao, hiyo hapana, hiyo sijui.
Haya, sawa. Tueleze maana ya methali usiache mbachao kwa msala upitao. Inamaanisha nini?
Kwa majina yangu naitangwa Zion. I am from Nyeri. Inamaanisha yani usiache chenye uko nacho ukikimbilia chenye hauna. Yani usiache nne yenye uko nayo ukikimbilia nane.
Exactly.
Kwa hivyo methali kama hiyo tuseme unaweza itumia wapi maishani?
Katika kwa maisha, yani unaweza itumia time yenye una hustle. Yani usipende, yani upende chenye Mungu anakupatia, lakini usikimbilie cha wenyewe. Yenyewe.
Leo tunaangazia methali usiache mbachao kwa msala upitao. Nataka unipe maana yake ni ipi na hiyo methali tunaweza itumia vipi maishani?
Hebu rudia hiyo.
Tunaulizaje? Nipe maana ya methali usiache mbachao kwa msala upitao.
Nikitafsiri hiyo methali naona usiache kitu uende ukaangalie mbele. Ni vile tunasemanga, ni vile huwa tunasema usiangalie mbele, usije ukaacha ile vitu umefanyia nyuma uangalie mbele. Ni kama kuacha bibi yako ile inasemangwa usiache, unajua ile bibi uliacha alafu unaenda kuchukua mwingine. Wote ni pamoja. Wote ni mabibi. Kwa hivyo nikisema kama vile huyo ndugu yangu amesema, ile serikali tulikuwa nayo mbeleni na saa hii tulikuwa tunafurahia ati tutapata vitu vikubwa, lakini saa hii tunaona afadhali ile wale watu tulikuwa nao mbeleni, isipokuwa sasa wale tuko nao saa hii. Kwa hivyo ni kama vile naweza sema rafiki yako wa mbeleni ama rafiki yako ya afadhali ukae na ile rafiki yako ukitengeneza rafiki wengine.
Nataka unipe maana ya methali usiache mbachao kwa msala upitao. Inamaanishaje na inaweza tumika vipi kimaisha?
Mbachao ni uteo ambao ni mzee. Na msala ni pale pipa la takataka, sio? Kwamba usiache mbachao kwa msala upitao, sababu waweza wacha na itakusaidia mahali pengine. Waweza kuidharau sababu ni mzee na imetupwa, lakini iko mahali ambayo itakusaidia. Ndio.
Kwa hivyo maishani tunautumia vipi hiyo methali?
Mbachao ni kitu kimetumika, sio? Sababu huwezi tupa kitu kipya. Kama saa hii nikirejelea kama hii nchi saa hii tulikuwa na rais mzuri sana ambaye alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta, lakini saa hii tulimtupa ile ambaye tulimreplace na yeye, tafadhali tungekuwa na hiyo mzee tulikuwa nayo ilikuwa better. Yes, kwa hivyo usiache mbachao kwa msala upitao ni vile unaweza dharau kitu juu uko nacho saa hiyo, lakini later on kingekufaidi. Kama sasa, so unaona juzi watu wamepatia ng'ombe mboga, sababu hao tu watu ndo walikuwa wasema hatukuli barabara, sio? Same case. Kwa hivyo na iwe somo kwa watu. Usianze kusema sijui so and so hakusaidii na wakati ndo walikuwa wanakusaidia, alafu baadaye una regret. Kama sasa hii si kina Waramba wa Kenya.
Inamaanisha nini?
Kwa majina yangu naitangwa Zion. I am from Nyeri. Inamaanisha yani usiache chenye uko nacho ukikimbilia chenye hauna. Yani usiache nne yenye uko nayo ukikimbilia nane. Exactly.